Matukio Live TV, habari.
Mwaite ofisini, mwape onyo la mwisho. Yenu. Sawa brother? Msimsubiri mkuu wa wilaya. Maelekezo yalishatolewa na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya maji vinafanyaje? Vinahifadhiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyokuwa Iringa kaelekeza tutunze vyanzo vya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu kaelekeza tutunze vyanzo vya maji, tusiwe na muhali kwa mtu yoyote ambaye anaharibu vyanzo vya maji. Hapa leo tuna taasisi ngapi hapa kubwa za serikali zilizoko hapa? Watoto wangapi wa Tanzania wako hapa wanasoma chuo cha TTC Ilonga? Watoto wangapi wako kule Mati Ilonga? Taasisi ngapi ziko hapa?
Siku ya pili tunakuja pale nakuta imeng'olewa, lakini ina maana kuna watu ambao waliochelewa katika ule mgao miti iliyobaki wakawa wameing'oa. Kwa hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo lakini kwa hii hapa sisi tutajitahidi kwa aina yote ili kuilinda hii miti.
Siku za nyuma tuliweza kupita na kuweza kuwapimia kwamba maeneo ya mto kingo zake zisiharibiwe, lakini kwa sababu ya wananchi kila siku wanabadilika, wale wazee wa kwanza tulikuwa tumewapimia, wengine bahati mbaya wamehama, wengine wanafariki. Sasa watoto ambao wanaobakia kidogo wanaleta shida katika kuvamia zile mita ambazo tulikuwa tumezipima, lakini kwa kanuni ya mto ni kwamba ni mita 60. Kwa hiyo tunajaribu kuzilinda hizo kwa sababu serikali ina mpango mkubwa na sisi wa kuweza kuwekeza katika mto Ilonga kwa ajili ya kuvuna maji ya kuja majumbani kwa maji ambayo itakuwa ya kutumia mabomba.
Watu wanaolima pembeni ya mto wahame, kwa sababu tutaharibu vyanzo vya maji. Mto utakauka, tutapata tabu.